Wow, kila wakati nakwambia pale kitu ya kwanza kabla hujajenga nyumba yako, kitu ya kwanza uhakikishe nani anakujengea nyumba yako. Kwa nasema hivyo? Kuna wakati ambapo nimekuwa nikiupload video zangu pale, watu wengi hawaelewi kwa nini nasema hivi. Tukijaribu kuangalia hapa mahali tuko, tunataka kufanya renovation, yani kuitoa hizi mabati tuweke zingine, na hii ni hasara sana. Ile kitu ambayo inafanya niseme pale hakuna kitu mzuri kama at least unatumia ule fundi ambayo anaelewa kazi yake vizuri. Tukijaribu kuangalia hapa, hizi ni tape ambayo zimewekwa kwa hii mabati. Imewekwa kwa msumari, zimewekwa kwa joint. Ukiangalia hapa iko na silicone. Kwa nini? Walikuwa wanajaribu kuzuia leakage. Juu nyumba imekuwa ikinyesha kila mahali, ndio maana ujaribu kuangalia hii mabati kila mahali wameweka tape, wametumia silicone, lakini bado nyumba inaendelea kunyesha. Na mimi nimekuja hapa kama Musa nikwambie, mabati kama hii, ukitaka kutumia hii mabati usigonge msumari hapa kwa hii ka joint. Juu ukigonga hapa, hii maji ya side na ingine inakuja hapa kwa mtaro. Hii maji yote inaingia kwa hiyo mtaro, alafu unagonga msumari mahali ambapo maji inapita yote, itakosa aje kuliki. Kwa hivyo hii mabati haifai kugonga msumari hapa chini, hapa kwa hii mtaro, juu hapa ndio maji mingi inapita. Msumari inafaa kugongwa hapa juu, pande za juu, ndio nyumba isikuwe na leakage. Na joint ya hii mabati ufai kuconnect hii joint peke yake. Unafaa kama hii joint ya hii mabati unaipeleka hadi hapa hivi. Kwa nini nasema hivyo? Hii mabati ukijaribu kuangalia kwa kila joint zimewekwa tape. Kama imewekwa tape hadi ikafika hapa, tena wakaanza na silicone. Wajaribu kuzuia zile leakage isinyeshe ndani ya nyumba, lakini bado inaendelea kunyesha. Kwa nini? Juu hii overlap ambayo umeweka hapa ni kadogo. Inafaa hii joint yote ishikane, hii mgongo kubwa overlap vizuri, ndio maji ikijaribu kwenda kupenya kwa hii ka joint, tayari mabati ingine iko ndani kubwa ya kutosha. Juu ikipita kwa hii ka step hapa hivi, utakuta juu hiyo mabati itakuwa ina lock ile maji, unakuta inaanza kutafuta njia pande ya ndani, inaanza kuleak. Kwa hivyo hii mabati ya Star Tile, make sure mabati hautagonga msumari hapa kwa hii katikati ya mahali ambayo maji mingi inapita. Hakikisha unagonga msumari yako hapa juu na tena unaweka overlap ya kutosha, ndio ujaribu kuzuia leakage kwa nyumba. Asanteni sana watu wangu, nafikiri tumejifunza kuhusu hii. Bye bye.